Anza 3.
Start from verse 3.
Enendeni, angalieni, nawatuma kama wana kondoo katikati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itawarudia kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake.
Oh.
Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii.
Go your ways, behold, I send you forth as lambs among wolves. Carry neither purse nor scrip nor shoes, and salute no man by the way. And into whatsoever house ye enter, first say, Peace be to this house. And if the Son of Peace be there, your peace shall rest upon it. If not, it shall turn to you again. And in the same house remain, eating and drinking such things as they give. For the labourer is worthy of his hire. Go not from house to house.
Kabisa.
That is it.
Nyumba yoyote mtakayoingia, kwanza semeni amani iwe humu, na akiwemo mwana wa amani asiye na vita na maneno yenu, ambaye atafundishika, atashika kwa amani neno tii mumeo, penda mkeo, ataungama dhambi zake kwa amani, asione aibu.
Any house you'll get into, first of all, say, peace be here. If the Son of Peace will be there, who is not fighting you, who will be teachable. He'll keep in peace the word, being submissive and love your wife. He'll confess his sins and not being ashamed.
Atakayepokea neno lenu kwa amani, amani yenu itamkalia, maana yeye ni mwana wa amani.
Whoever will receive your word in peace, your peace will rest upon them. Because he's the Son of Peace.
Ni nani anaambiwa hivyo?
Who is told so?
Mikaya mhubiri.
Micaiah the preacher.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwana wa amani, mwana wa amani.
A child of peace. A son of peace.
Mungu hafanyi kazi mahali kwenye vita, mahali kwenye manunguniko, mahali kwenye uchungu, mahali penye kusamehe.
God doesn't work where there are fights, where there are murmuring, where there's bitterness, where there's forgiving one another.
Mwana wa amani, mwana wa amani.
A son of peace, a child of peace.
Hatuwezi kujiumbia wenyewe, lakini Yesu Kristo yeye alisema la kwanza alipokutana na wanafunzi wake, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu, na ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha.
We can't create for ourselves. But Jesus Christ, he said, when he met his disciples, peace be unto you, and peace be unto you. And the kingdom of heaven is not meat or drink, but righteousness and peace and joy.
Neno amani, mwenye amani ana furaha kila wakati.
The word peace, one with peace is marrying every time.
Tena aliye na amani atatenda haki.
And one with peace will execute righteousness.
Haleluya!
Hallelujah.
Amani, amani, amani yenu itamkalia.
Peace. Peace. Your peace will rest upon them.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe ni mwana wa amani pale ulipo tangu juzi umekuja hapo mwana wa amani?
Are you a child of peace from the day you came here?
Amen.
Amen.
Unaweza kusamehe ndugu yako ambaye amekukosa?
Can you forgive your brother who has wronged you?
Haleluya.
Hallelujah.